Kwa wageni wetu, naitwa Pastor Hortance,
For the visitors, I'm called Pastor Hortense.
niko moya wajakazi ndani ya huduma hii ya CPCU chini ya mafuta ya Apostle Yusufu Bulenda Nguba.
I'm among the servants in this place. Through the anointing of Apostle Yusuf,
Amen, amen. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo
I glorify the Lord for today
ni kupata neema mbele yenu ya kusimama kwa kutoa neno.
for having that grace in front of you to give a word.
Nashukuru pia Papa
I also say thank you to Papa for giving me that grace.
kwa kunipa ile neema. Amen, amen. Nashukuru pia wewe ambao ulifika mahali hapa na kufika kwako haiko bure.
I also thank you for coming here. You coming here is not for nothing, not for granted.
Amen, amen. Maana Biblia inasema kuna yule alifika mbele ya Mungu na kurudi kama alivyofika.
The Bible says no one has ever come to the Lord and goes the way they came.
Kufika kwako hapa, ningekuomba ukuwe tu na imani.
You coming here, I just request you to have faith.
Amen, amen. Ukuwe na imani kwamba hautarudia jinsi ulifika.
To have faith that you will not go the way you came.
Kuko kitu kitabadilika kwa maisha yako.
Something has to change in your life.
Amen, amen. Ningepigia Yesu tena makofi.
You may clap for Jesus.
Na tunataka sikia neno la Mungu.
We're going to listen to the word of the Lord.
Ningependa ukunje kichwa yako.
I just want to bow down your head.
Naombe Mungu akuambie kitu siku ya leo.
Tell God to speak to you something.
Amen, amen. Mie sina neno ya mingi kuambia, lakini najua Mungu iko na neno ya kukuambia leo.
I don't have a lot of words to but I know the Lord has a word to speak to you.
Na utakunja kichwa yako na uko naomba.
You're going to bow down your head as you pray.
Sema nami Baba, sema na roho yangu, sema nami Baba, sema nitasikia, sema Baba. Oh, sema na roho, sema nami Baba. Oh, oh, sema nami leo Baba yangu, sema, sema nami leo. Oh, sema nita. Anza ambia Bwana aseme nawe siku ya leo. Twende katika hali ya maombi. Baba, katika jina la Yesu tuko hapa Bwana. Tunahitaji kusikia toka kwako. Tunaamini una neno la uzima. Baba, neno lako inafufua. Neno lako Baba inaleta tena uzima. Ndio maana tuko hapa Yesu. Haja useme nasi siku ya leo. Mimi ni chombo Bwana, nitumie Bwana kama tu chombo siku ya leo. Tunaacha nguvu ya Roho Mtakatifu kwa muda huu. Asante maana utatenda Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Amena. Amen, amen. Tunaenda fungua kitabu yetu, Biblia yetu.
Our Bibles.
Tutafungula Biblia yetu ndani ya kitabu ya Mambo ya Siku ya Kwanza. 1 Chronique chapitre 4
First Chronicles, chapter 4, verse 9,
verset 9, 9 à 10. Karibu kwa msomaji.
9 to 10.
Tunasoma Mambo ya Siku ya Kwanza sura yake ya 4 mstari wake wa 9 hadi 10.
Amen, amen.
Kwa neno la Mungu. Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake, naye mama yake aliita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. 10 mwisho. Naye Yabesi aliomba Mungu wa Israeli akisema, kama ungenibariki kweli kweli na kuongeza mipaka yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda mimi na mabaya, maumivu yasinipate. Na Mungu alimpa yale aliyoomba.
Amen.
Amen.
Tachapia neno la Mungu makofi. Amen, amen. Hapa tunatoka sikia ni habari ya mtu ambaye aliita Yabesi.
As you from listening, it's from a man called Jabez.
Biblia inasema alionekana mwenye heshima.
He was very respectful person.
Alikuwa na heshima mbele ya wandugu zake.
He was respected by his family.
Amen, amen. Wakati wandugu wake walikuwa wanamuona, balimheshimia, wakamheshimia sana.
As his family members were seeing him, they were respecting him.
Lakini aliitwa Yabesi.
But he was called Jabez.
Biblia inasema mama yake ampatie ile jina Yabesi Kwa maana yake alimpatia ile jina la Yabesi.
They gave him that name They gave him that name of Jabez.
Ukasoma hapo inasema akamupa jina ile Yabesi akisema ni kwa sababu alimuzaa kwa huzuni.
They gave him that name because he was born through a pain or suffering.
Amen, amen. Inawezekana mama ule wakati alikuwa na mimba
Maybe that woman, when she was pregnant,
ule mtu na alikuwa na huzuni sana, alipitia mambo mengi na alimpatia ile jina teke, maana ile jina ilikuwa huzuni.
she was going through a lot of pains and gave that name. That means that name was meaning a suffering or problems.
Amen, amen. Sio kama maana jina yako ni nani.
I don't know what's the meaning of your name.
Amena. Kama huyu ajui, fanya nguvu ujue maana jina yako iko nini.
Just search about the meaning of your name.
Juu kuko wakati tunapitia mambo magumu kufuatana pia na mambo na jina yetu. Amen, amen.
Sometimes we go through a lot of problems because of our names.
Paka kupatia jina ingine, sie bazazi tunapatia watoto wetu
Sometimes we give our children the name
na tuko na ingiza wako maisha ingine yenyewe haiko ya mzuri kupitia majina.
and we are carrying them through another life which is not theirs.
Unasikia mtu jina yake Vumilia.
We give them the name that you bear.
Jue mama ulipitiaka bia mingi,
Because you, the mother, you went through a lot.
unapatia mtoto wako jina ya Vumilia.
You give your child the name of Bear.
Amen, amen. Juu wewe ulivumiliaka.
Because for you are bear.
Na unaona mtu anapitia maisha magumu na ile roho inamvala.
Someone going through then you that spirit covers them.
Mwingine jina Mateso.
Sometimes it's about suffering.
Mateso, wanaita jina mtu Mateso.
You give someone a name as suffer, suffer.
Amen, amen. Unaona unapitia mateso.
Then you go through a lot of suffering.
Ndio maana ni mzuri leo
That's why it's better
ujua maana ya jina yako.
to know the meaning of your name.
Amen, amen. Na kama ni mbaya unaikatala.
If it's bad, then you refuse.
Biblia inasema huyu mtu jina yake liitwa Yabesi, mama yake alimpatia ile jina juu mama alipitia ndani ya huzuni.
The Bible says that person, his name was Jabez. They gave him that name because they went through a lot of problems, a lot of suffering.
Lakini kwa macho ya watu alikuwa anaonekana
But in the eyes of the people, he was seen someone of respect.
mtu wa heshima sana. Amen, amen. Akaenda omba Mungu.
Then he went to pray to the Lord.
Inaonekana alikuwa anapitia maisha magumu.
It seems he was going through a lot of suffering.
Kitu haikuwa anaonekana mzuri, haikuwa anaendelea mzuri kwa maisha yake.
A lot of things were not going well in his life.
Amen, amen. Akakamata decision, akaenda omba.
A decision. He went to pray.
Lakini kwa watu alikuwa anaonekana mzuri.
But the people you are seen as a good person.
Unaweza kuwa hapa,
You might be here.
unaweza onekana sasa uko mzuri,
You may seem like you are well, but you know what you are going through.
na unajua yenyewe uko unapitia. Amen, amen.
Amen.
Mie sitajua, mwingine hatajua, lakini wewe unajua nini uko unapitia.
I might not know. Someone may not know. But you know whatever you are going through.
Na wakati Yabesi aliona akajisikia, gisi niko hapa, gisi niko naonekana mbele ya watu, haiko njo vile niko.
As Jabez saw, as I am, as I'm seen in front of the people, it's not the same way as I am.
Amen, amen. Akaingia kwa maombi.
I went to prayers.
Na furahia maombi yake.
I like his prayers.
Wakati alianza omba, akasema, Bwana, ungenibariki kweli kweli.
As he was praying, he said, "Oh Lord, you have blessed me truly."
Sasa alibarikiwa, alikuwa anaonekana sana barikiwa, me hakubarikiwa kweli kweli.
That means he was but he was not blessed truly.
Amen, amen.
Amen.
Alikuwa anaonekana yuko mzuri, me hakukuwa mzuri kweli kweli.
He was seen well, but he was not really well.
Ilikuwa maombi ya kilio, ilikuwa maombi ya huzuni.
It was a prayer of cries, a prayer of sorrow.
Alikuwa na maombi, aenda omba maombi ya huzuni.
He was praying a prayer of sorrow.
Bwana, ungenibariki kweli kweli.
Hey Lord, you have blessed me truly.
Ni kusema enye niko ndani saa hii, enye batu biko naniona sasa, njo haiko mie.
That means whatever I'm in, what people are seeing me, it's not the same way.
Amen.
Amen.
Si unakamata position kanisa kunaombea shida yako.
I don't know what position you get when you are praying for your requests.
Unaomba kae.
How do you pray?
Eske unasikia ile uchungu ya gisi huko?
Do you feel that pain that you are going through?
Unaweza kuwa pale unajisikia sasa uko mtu mkubwa.
You might see that you are a big person.
Unaweza jisikia mimi kwa jisi. Unaweza ota hata mndoto. Amen, amen.
You might be like
Wewe uko quelque part, uko na leader batu, wewe ndio unapana maodi.
you are somewhere in a dream, like you are leading people, you are guiding people.
Lakini kwa reality haiko ndio yenyewe kuishi.
But in reality, it's not the same way you are living.
Amen, amen.
Amen.
Lakini kama huyu akamata decision juu ya ile,
But if you haven't got a decision about it, it's so difficult for you to move out of there.
ni nguvu utoke pale. Manaweza kupatia hata unabii
They might give you prophecies.
hapa hapa.
Here, you are a big person.
Uko mtu mkubwa, kuko kitu ya kabambi mbele yako,
There's something big being prepared for you.
lakini naomba uombe hivi ufikie ile fasi.
But you have to pray. You may reach that place.
Amen, amen.
Amen.
Kama hauombe, ni nguvu usogelee pale, ni nguvu uonekane gisi yenyewe iko inaonekana kulimwengu wa roho.
If you don't pray, it's so difficult for you to go to and go closer to that thing. For that thing to be seen as it is seen in the spirit.
Yabesi akaenda omba, akaanza maombi.
Jabez went to pray. He Started praying, oh Lord,
E Bwana, ungenibariki kweli kweli.
if you could have blessed me truly, oh Lord,
E Bwana, ungenitendea hivi.
you have done this.
Gisi niko hapa, gisi niko naonekana na heshima hivi, haiko njo gisi enye niko najisikia ninge fasi niko hapa, haiko njo fasi ningekuwa.
As I am, as I'm seen as a respectable person, it's not the same way I'm living. Where I am, it's not where I am supposed to be.
Amen, amen.
Amen.
Unaweza jisikia huko mtu nyono zaishi hapa,
You might seem that you are not the person living like this.
na kwa kweli ni mpango yenyewe Mungu ameshapanga,
But there are things that the Lord prepared.
lakini naomba effort fulani hivi ufike.
But it requires some effort for you to reach there.
Amen, amen. Inaomba effort fulani hivi ufanye hivi ufike ile fasi.
It requires certain effort for you to reach that place.
Akaendelea kuomba, akasema tena, ungepanua mipaka yangu,
He continued praying. He said, you could have widened all my limits.
ungepanua mipaka yangu.
You could have widened all my limits.
Amena. Seki alikuwa ajikuta iko limité.
That means he found himself he was limited.
Leo batu mingi biko limité,
Also, people are limited.
kuko maroza limite, hakuna kuendelea.
There are a lot of spirits of limits. There's no going forward.
Unaweza fanya business me hakuna kuendelea.
You can do business, not going forward.
Hata huduma
Even in your domain, you are stuck somewhere,
unakuta uko coincé quelque part, na unaweza isikia ile kitu.
and you're feeling that thing.
Amen, amen. Unaweza kuwa hapo unasikia ile kitu, unaweza jisikia, ah, mbona niko nasikia, unaweza fanya ndoa ya mzuri, lakini unaweza pata fiancé na unaona tu bure tu mtu anakuacha.
You might be here and you're feeling that thing. You may see like I'm getting a marriage, a good marriage. Then you get a fiance, then they check you for no reason.
Kuko limite quelque part.
There is a certain limit for you.
Amen, amen.
Amen.
Unaweza kuwa hata uko na dossier
Sometimes you have a fight, but you're limited.
e kuko limite, kuko blocage quelque part enye clôture wanakutilia,
There's some limit upon you. There is certain a limit they put upon you.
hautavuka hapa.
You will not cross this limit.
Amen, amen. Lakini uko na uwezo
But the Lord who is above
ya kuita Mungu, na Mungu iko na uwezo ya kuvunja ile mipaka na kukusogeza tena mbele, maana hakuna kitu ambacho inashindikana kwake.
you have the power to call upon the Lord. And the Lord has the power to destroy all the limits and to pull you again. There's nothing which is beyond his capacity.
Pengine wewe ndio hawajua jinsi ya kuomba.
Maybe you don't know how to pray.
Amen, amen.
Amen.
Jua nasema ku Yeremia 33:3, uniite nitakufunulia siri yale ambayo haukujua, ile mambo magumu uko pale penye kuko maono magumu yenye inasimama mbele yako, inaomba unagundua ile siri.
He says in Jeremiah chapter 3, verse 3, call upon me and I will reveal that you didn't know. You're seeing a lot of troubles, a lot of problems are rising. But you find that secret.
Maombi haiwezi kufungula kila kitu, lakini maombi inaweza fungula vile kila kitu.
Your prayers. I cannot open everything. But also the prayer can open everything.
Amen, amen. Maombi unaweza omba na maombi yanakuelekeza, inakuambia fanya hiki.
You might pray and also they guide you. They tell you to do this.
Amen, amen. Inakufunulia problemi ni hapa, sasa fanya hivi.
It's revealing to your problem. But do this.
Amen. Hivi Ana atoke ku stérilité.
For Anna to move from being a barrel,
Ana aliomba sana, lakini kuko siku alipata revelation
then she got a revelation from her prayers.
kumaombi yake, akafanya naziri na Mungu.
Then she did what the Lord asked her to do.
Amen, amen.
Amen.
Akaambia Mungu, kanipa mtoto mie, huu mtoto nitakupatia wewe,
So if you give me a child, then I will give you that child to you.
na hakuna maki nywele yake haitakatiwa.
And his head shall never be shaved.
Wakati Mungu alisikia,
When the Lord heard so,
ile blocage ikaanguka, ile stérilité ikaanguka.
all that burden, all that unfertile went away.
Amen, amen. Ikaanguka ile hewa ile ambayo ilikuwa nyuma yake ikaanguka.
That spirit went far off.
Mungu akamupa mtoto
Then the Lord gave her a child.
na akazaa Samuel.
And she gave a back to someone.
Pengine wewe hauyajua jinsi ya kuomba,
Maybe you don't know how to pray.
hauyakamata position mzuri.
You don't get a
Mungu anaweza kuwa anakufunulia kitu ya kufanya, lakini roho migumu.
the Lord revealed to you. But your heart is so hard
Amen, amen. Ili ufanye kitu fulani.
for you to do something.
Najua Mungu wetu anaongeaka.
I know the Lord speaks to us.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana ifo kukuwa na imani na inaomba kusogelea Mungu
That's why you should have faith. And you have to come closer to the Lord.
na unachunguza njia yako mzuri.
And as you are checking through your ways,
Amen, amen. Unaona kama uko unatembea namna gani naye, na kisha kujichunguza kukuta uko mzuri, unamsogelea, unamuuliza probleme ni nini.
you are seeing how you're walking. And after checking through your life, then you come closer to the Lord. Ask Him, what is the problem?
Leo tunakuwa tuko naomba Mungu tenda, Mungu tenda, me hatuna wakati ya kuuliza Mungu shida yangu ni wapi.
You are praying, God do, God do. But you don't have time to ask God, what is the matter?
Amen, amen.
Amen.
Kwa nini hii kitu iko kwa maisha yangu?
Why is this going on in my life?
Mungu anaweza kubeba kilindini na kugundulia siri fasi iko.
The Lord can carry you deep and reveals to you what the problem is going on.
Anakuonyesha problem ni hapa.
Tells you what the problem going on.
Na kwa hii utafanya hiki, utafanya hiki.
Then for this you shall do this and this.
Amen, amen.
Amen.
Lakini leo tunakuwa tu ni kusema tu Mungu tenda tu, fanya tu.
Today we are just here to say that Lord, just do.
Na watu wengine wanaenda mbali kusema kama hutafanya mie siwezi fika tena.
And some people have gone even farther than saying that if you don't do, I will no longer do for you anything.
Siwezi tumikia wewe tena.
I will not pray again.
Nishachoka na kuomba. Amen, amen.
Amen.
Usichoke.
Do not get tired of praying.
Mungu anaweza na iko na mpango mazuri juu yetu.
The Lord is beyond. And He has a good plan for you.
Ukasoma Yeremia 29:11, anasema iko na mpango, projet mazuri juu yetu.
If you read in the book of Jeremiah 29, that I have great plans for you.
Hakuna siku anatuwazia mabaya.
There's no way He has ever had bad plan for us.
Kila siku iko natuwazia mema.
Every day keeps on thinking good things for us.
Amen, amen.
Amen.
Gisi uko naomba na gisi imani yako iko, ndio gisi utakokota neema ya Mungu.
As you pray, also your faith is standing. Also the same way you are calling upon God's grace in your life.
Amen, amen.
Amen.
Gisi uko naomba, gisi uko nasogelea mbele yake, na gisi uko natembea ndani ya mapenzi yake,
The same way you are praying, the same way you are extending before the Lord, the same way you are walking according to His will, the same way He's descending His grace upon
ndio naye atashusha neema juu yako. Unaweza fika hapa uko deja desi mbele,
you. You come here, maybe you are disappointed.
ukaikala hapa na uko vile hauna imani, unakuya tu
You are coming here, you're just disappointed. You have no faith. You just come the same way.
jua kabisa hautaona kitu.
Just know that you will not see anything.
Amen, amen. Unaweza kuya hapo unachunga tu wanitabirie, nisikie leo watasema nini.
You might come here, you just want for the prophecies, what do you want to speak to me?
Amen, amen. Hautaona kitu.
You will not see anything.
Lakini pandisha level ya imani yako,
But rise again the level of your faith.
na zaidi kujua source ya hii problem niko naye ni nini.
And mostly to know the source of your problem you're having.
Pengine jina yako, pengine problem fulani ifanyikanaka zamani mujamaa.
Maybe your name. Maybe certain things happened before in your family.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana Mungu atusaidie.
That's what the Lord help us.
Yabesi akaendelea kuomba, akasema tena, akasema naye Yabesi aliomba akisema, e Bwana, kama ungenibariki kweli kweli na kuongeza mipaka yangu, na
Jabez continue to pray. He says that Jabez prayed, Oh Lord, if you could bless me truly and extend and widen my limit,
mkono wako ungekuwa pamoja nami.
and your hands should be together with me.
Amen, amen. Mkono wa Mungu kama iko na wewe, hakuna kitu ambacho inaweza shindikana.
The hands of the Lord be together with you. There's nothing which is impossible.
Amen.
Amen.
Akaomba akasema mikono ya Mungu ikuwe pamoja naye.
I say that may the hands of the Lord be with me.
Sasa tunapita kama mikono ya Mungu iko na wewe, mchawi hana uwezo juu yako.
Wherever I'll be walking, if the hands of the Lord is with you, there is no witch who has power against you.
Seki alijikuta mikono ya Mungu haikuwa juu yake.
He saw that the hands of the Lord was not with him.
Mikono ya Mungu ikakubeba,
If the hand of the Lord carries you,
kila kitu yenyewe ilikuwa bloqué
everything that was blocked, it will be open.
itafunguliwa. Amen, amen.
Amen.
Petro alikuwa kugereza, malaika alikuwa anamuongoza, alikuwa kwa mikono ya Mungu.
Peter was in a cell.
Amen, amen.
He was in the hand of the Lord.
Malaika kuna muongoza, fasi yote kunapita, milango kunafunguka yeye peke.
The angel was guiding him. Wherever he was walking, then the doors were opening.
Amen, amen.
Amen.
Milango ilikuwa inafunguka, hakuna effort alikuwa anafanya.
There's no effort he did, but the doors were opening by itself.
Ukakuwa kwa mikono ya Mungu, ile makitu kigumu itakuwa rahisi.
If you're in the hands of the Lord, those hard things will be softened.
Amen, amen.
Amen.
Mungu wetu anaweza.
The Lord is able.
Tupende sana kukua kwa mikono ya kuongozwa na mikono yake.
Let's love not to be guided by the hands of the Lord.
Tuongoze katika oga yake.
Let's be guided by His fear.
Akasema tena, nawe ungenilinda mimi na mabaya, maumivu yasinipate.
He says again, if you have spare me from every bad,
Biblia ingine inasema ungenilinda mimi na uovu.
you could spare me from bad things.
Amen, amen.
Amen.
Sasa kulikuwa hewa ya dhambi ilikuwa inamfuata.
That means there are a lot of trouble or sins following him.
Uovu, alikuwa anajikuta kati nyingine anafanya mabaya.
Sometimes he could find himself doing sins, committing sins.
Aliomba Mungu amuongoze, amsaidie asijikute
Then he asked for the Lord to guide him, to help him to not find himself again, enter into things that are sparing him from the will of the Lord.
kitu ambayo inaweza mtenga na mapenzi ya Mungu. Wewe peke hauwezi weza kushinda dhambi.
You can also conquer sins.
Amen, amen.
Amen.
Pamoja na Roho Mtakatifu unaweza.
Together with the Holy Spirit, you are able.
Amen.
Amen.
Maana ye atakuonesha, yeye ndio mwongozi mzuri.
Because He's going to show you the good leader.
Atakwambia hapana hivi,
He's going to tell you not this.
hapana kufanya hivi, hapana enda huko.
Don't do this. Don't go this way.
Amen, amen.
Amen.
Juu dhambi ni machukizo mbele ya Mungu.
Because sin is bringing hatred before the Lord.
Tunaweza kuwa hapa na hali yetu haiko mzuri mbele ya Mungu na tunaiona normal, automatiquement hakuna kitu Mungu atatufanyia.
You might be here, maybe your ways are not good before the Lord, and you see it as normal thing. Automatically, there's nothing the Lord will do.
Juu Biblia inasema ukasema Isaiah 59 asema mikono ya Mungu haiko mfupi kutuokoa, wala sikio yake haiko nzito,
Because the Lord said in the book of Isaiah 59 that the hands of the Lord is not shortened, neither his ears not heavy, but our bodies or our sins.
lakini mabaya yetu inafanya Mungu akuwe mbali na sisi.
It sends the Lord to be far away from us.
Seke zambi yetu inafanya mikono ya Mungu inakuwa mfupi, sikio yake inakuwa nzito kutusikia.
That means our sins. Sense that they are now says that the hands of the Lord to be shortened, even his ears to be hardened.
Amen, amen.
Amen.
Tunapasha chunguza njia zetu.
You have to check through our ways.
Unachunguza hali yako, unafika hapa ndio unakuwa na shida, lakini una relation yako na Mungu kuna namna gani?
Check your ways. As you come here, yes, you have come with problem. But what's the relationship between you and the Lord?
Amen, amen. Relation yako kuna namna gani?
What is relationship between you and God?
Kunaweza kuwa kitu yenye kumzito kuacha,
Sometimes something might be heavy to abandon.
lakini unaomba Mungu, nisaidie kuiki.
But you pray the Lord, help me for this.
Amen, amen.
Amen.
Nisaidie nisifanye hivi tena.
Help me. I don't do this again.
Na kama unapenda mashauri, pengine wewe peke hautaweza, batumishi ya Mungu biko pale juu kukusaidia.
If you want advice, maybe sometimes you may not manage by your own. Our servants of God, they are here to help you.
Amen, amen.
Amen.
Unakuwa unatoka mkitu mubaya, unajikuta tena ile kitu unarudia tena
You might be from the bad thing, then you again you come back in the same thing.
ile nyoko unaogopa usifanye, njoo unajikuta unafanya tena.
Whatever you're fearing to do, again you find yourself doing it.
Amen, amen.
Amen.
Teke ile kitu inashinda wewe nguvu, lakini kuko mtu ambaye kuna nguvu juu ya yote, ni Yesu Kristo wa Nazareti, na ameleta ile uwezo pia ndani ya watumishi wake kutusaidia.
That means that thing is beyond your power. But whatever is beyond the power, Jesus Christ. And he has given us that ability through his servants to help us.
Amen, amen.
Amen.
Juu wakati tunatembea kwa hali mbaya, njia yetu kama iko mubaya, hatuka niko nakwambia kweli, hata unafika kila siku wapi,
When we walk through the bad way, if our ways are bad, truly I'm telling you, even if you come here every day, there is nothing you will experience.
hautaona mkono wa Mungu. Amen, amen.
Amen.
Ni mzuri kusema na Mungu, nisaidie,
You are supposed to tell the Lord, help me.
napenda nifanye mapenzi yako, napenda nitembee na wewe Yesu, napenda niongozwe na wewe Yesu, nataka niongozwe na wewe Roho Mtakatifu, nisaidie, sitaki kufanya hii kitu tena.
I want to do your will. I want to walk according to your will. I want to be guided by you. I want to be guided by your Holy Spirit. Help me. I don't want to do this thing.
Na Mungu atakusaidia.
And the Lord will help you.
Amen, amen.
Amen.
Na Mungu atakusaidia.
And the Lord will help.
Kumbuka mshahara wa dhambi ni mauti.
Because the life of sins is the payment is now the death.
Amen, amen.
Amen.
Kuko huku nje shetani iko mastrategia mingi
Satan has a lot of strategies to destroy God's people.
ya kudetruire watu ya Mungu. Amen, amen.
Amen.
Kuko dada mmoja alikuwa ananiambia shida alipata.
The certain sister told me she got a certain problem.
Amena.
Amen.
Asema alikuwa na rafiki, alikuwa anaona kama maisha ni yake, pombe njo pombe, maisha yake ilikuwa mbaya sana, hakupenda sikia neno la Mungu.
She said that she was having a friend. She was saying that the life was hard. Beer, alcohol, her life was so bad. She couldn't want to listen to the word of the Lord.
Kazi yake ilikuwa kuishi kubaa,
She could live in the bars.
alikuwa anaenda kubaa na kunywa hata mpaka asubuhi.
She could even drink until morning.
Tena alikuwa mtu anafanya ma business ule dada.
She's a businesswoman.
Anaenda Tanzania, anabeba vitu.
She goes to Tanzania to carry things and goods.
Amen, amen.
Amen.
Mungu anaweza tuma watu wakuongeleshe
And the Lord can send people to speak to you if you don't listen.
kama usikii. Kwa wakati mimi nasema Mungu ananyamaza, haiko na kuona.
Sometimes the Lord just keeps quiet and listen. And
Ule dada alikuwa anamwambia hii hali ni njia mbaya, watumishi walikuwa wanamwacha.
that's what we are telling her. This way is a bad way, even the servants put them.
Juu alikuwa pia mfanyakazi wa kanisa.
Because she was also a servant.
Lakini wakati aliingia kwa hali ya kutafuta pesa, ikamubeba kwa njia mbaya.
But once she entered into business, it carried her into another way.
Amen, amen.
Amen.
Akasema huko siku rafiki yake akamuita, rafiki tu ya commerce.
Then she said that there's a certain moment her friend called her.
Nataka kuonesha kama dhambi inaweza kuua.
I'll tell you that sins can even kill you.
Inaweza kuua sengi hautakufa kimwili, sasa unaona tunakuzika.
You may not die physically,
Mimi inaweza kufa kiroho.
but you may die in the spirit.
Amen, amen.
Amen.
Inaweza kudetruy, unaweza kuwa leo unakutana na kitu kibaya ama miguu naenda.
It can destroy you. You might even see today that even your leg can go away.
Ukakuwa kilema, huko kitu kingine hautaweza fanya.
If you are lame, there's nothing you can do. There's certain things you may not do well.
Deja atuka hakuna kitu inaweza wezekana kwako isipokuwa Mungu kukusaidia.
Then nothing will be possible for you.
Na wakati Mungu kunaongea na mtu kunampatia maangalisho, inakuwa mzuri kusikia.
But the help of the Lord. When God is giving you warnings, it's better to listen.
Amen, amen. Jua uju wake nyote utakutana naye.
Because you never know whatever you may face.
Ule dada akasema akaenda, bakamuita, wakaenda kubara, wakakunywa, kumbe benzake maisha mpangia,
That sister went. They went to the bar. Then the friends had prepared a trap for her.
bakamtilia drogi kumaku.
Nini yake.
And they put drugs in her drink.
Saa alikunya akalala bien.
As she drank, she slept so badly.
Amen, amen. Bakamwongezea kubiere yake na drogue kidogo,
They even added another drug in her beer.
bakamubeba sasa.
Then they carried her.
Kumbe hao warafiki iko nabo
Then all those friends that she was having,
biko wana maneno ingine ya ulimwengu wa giza, hivi commerce yabo iendelee mbele, bakamchagua enje wamtoe sasa,
they were having another bad ways. And for their business to go forward, they chose her to be sacrificed.
bakamubeba kupori mbali,
They carried her far away.
bakamupasula.
Then they tied her, or they teared her.
Balikuwa na lazima kutosha matrice yake, balikuwa na lazima kutosha matrice na trompe yake,
They wanted to remove all her organs.
bakamupasula huku chini yote yake, bakatafuta kutosha ile kitu.
That means they operated her very big.
Asema yuka ningi ulifanyikana, baka kama walishindwa kupata,
She didn't know whatever happened. She didn't know what, if they felt to get it.
wakamubeba wakaenda mupeleka kwa hospitali mwatu, wakaenda mwacha. Sasa tunakuta dada
Then they took her to certain hospital.
ule dada sasa hii na kutembea atembee tena mzuri.
That sister, even up to now, she no longer walks well.
Amen, amen. Amerudia kunatumikia Mungu, lakini
She came back to serve the Lord, but she's no longer the same the way she used to be.
haiko tena jinsi alikuwa zamani. Amen, amen. Ni mzuri kuongozwa na Mungu,
It's better to be guided by the Lord, by the Lord.
ni mzuri kukuwa rafiki ya Yesu.
You have to be a friend to Jesus.
Amen, amen.
Amen.
Ni mzuri kuacha kuongozwa na Mungu.
It's better to be guided by the Lord.
Juu wanadamu kuna kitu mingi nafichwa ndani yao
Because the human beings, a lot of things are hidden in them that you can't see or you can't know.
enyewe hautajua isipokuwa Mungu kufunulia. Amen, amen.
Amen.
Mpaka saa hii na démarche haiko tena mzuri.
Up to now, even her walking style is no longer the same.
Amen.
Amen.
Nasi kama tazala vile, maana neema ya Mungu tu juu ya kutokusikia.
I even don't know if she will produce again because of not listening.
Batumishi walikuwa nakuya wanamwambia njia umeka biashara ni commerce kwa tafuta ina mbaya.
Someone come to her. Yes, you are doing business, but this way is not a good way for you.
Me njia hii haiko ya mzuri. Hakukuwa nasikia.
She couldn't listen.
Hakupenda kuongozwa na Mungu.
Never wanted to be guided by the Lord.
Hakupenda kubebwa na mikono ya Mungu.
Never wanted to be carried by the hand of the Lord.
Alipenda atembee na watu.
She wanted to walk with people.
Mungu akamwambia tembea kwanza na watu basi.
Then the Lord told her, you walk with people as you wish.
Lakini ndio ilikuwa résultat.
Then she got the result.
Hapa haizi weza tena commerce, haizi weza tena kitu.
Right now, she can no longer do business. She can't do anything else.
Iko mzigo kunyumba.
She's just there, a luggage at home.
Wakati nilisikia ushuhuda
When I had that testimony, I feared a lot.
niliogopa sana. Nikasema pasipo Mungu hakuna kitu tunaweza weza.
I said, without the Lord, there's nothing we can do.
Amen, amen.
Amen.
Tufanye Yesu akuwe rafiki yetu.
Let's do Jesus to be our friend.
Tembea na yeye, kuwa ndani ya mikono yake.
Walk with him. Be in his hand.
Achilia yeye akuongoze.
Leave him to guide you.
Akakuongoza, ushindi iko.
If he guides you, there is a victory.
Amen, amen.
Amen.
Akakuwa na wewe saa yote.
If he's with you all the time, whatever I think hard, it will be soft and all, it will be so easy.
Ile nyo kunaona kingumu kwako ni rahisi. Amen, amen. Kwako atuka Mungu ye anaweza kila kitu.
Because the Lord is above everything.
Kuko verse ya mwisho tutasoma Wakolosai
The last verse we are going to read, Corinthians chapter 1.
1:26
First Corinthians chapter 1.
26. Colossiens
Colossians chapter 1,
chapitre 1 verset 26 à 27.
Verse 26 to 27.
Colossiens chapitre 1,
Colossians chapter 1,
verset 26 à 27.
Verse 26 to 27.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
We all read in the name of Jesus Christ.
Le mystère caché de tout et dans tous les âges, mais révélé maintenant à ses saints. 27 mwisho, à qui Dieu a voulu faire connaître quelle est la glorieuse richesse de ce mystère parmi les païens. Savoir Christ en vous, l'espérance de la gloire. Amen.
Amen, amen. Kujua Kristo, maana Kristo kukuwa ndani yetu ni tumaini la utukufu.
Not Christ. Christ being in us, it's a hope. It's a hope of a holiness.
Amen, amen. Kulikuwa siri ambayo ilifichwa vizazi na vizazi.
There were certain secrets were hidden in the generation, and that chain continued.
Ile siri ikakuwa révélée. Na ile wakati ilikuwa révélée, ikasema hapa kwangu na Swahili nasema siri iliyofichwa tangu nyakati za vizazi vyote, lakini sasa imefunuliwa kwa wakati wake.
When it was revealed, it says it here, the secret that was hidden for the generations. But in this time,
Kwao Mungu alipendezwa kuwafunulia utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa.
because the Lord was revealed to them those secrets.
Ile siri ambayo ilifichwa tangu zamani ndio kusema Kristo ndani yenu tumaini la utukufu.
That secret that was hidden for a long time. That means Christ in you is the hope of our holiness.
Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu.
Christ in us, the hope of holiness.
Kama uko na Kristo ndani yako ni tumaini ya baraka.
If you have Christ in you, the hope of blessing.
Kama uko Kristo na uko na Kristo ndani yako ni tumaini ya uponyaji.
If you have Christ in you, the hope of healing.
Amen, amen. Ukakuwa na Yesu ndani yako uko na yote ndani ya yote.
If you have Christ in you, you have everything in you.
Amen, amen.
Amen.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Sasa unafikaka hapa,
As you come here,
jifunze jinsi ya kuomba.
always teach yourself how to pray.
Anza ona shida uko nayo kwanza, kisha unabeba mbele ya Mungu, unakamata position ya mzuri.
You might see a problem you are having. Then you carry it before the Lord. You get a good position.
Amen, amen.
Amen.
Na muite Yesu, mwambie Yesu, niko hapa, bila wewe siwezi.
And you call upon Jesus. Tell Jesus, I'm here. Without you, I can't do anything.
Na kuko maneno zenye inaweza anaheshimia neno lake
I always respect his words.
na iko nyuma neno kwa kutimiza.
And it's after his words to accomplish.
Asema yeye ndani yetu ni tumaini la utukufu.
Is our hope of holiness.
Seke iko tumaini ya kila kitu tunahitaji.
That is the hope of everything.
Wakati iko ndani yetu hakuna kitu ambacho inaweza shindikana.
When is the hope of, it's our hope, there's nothing impossible.
Amen, amen.
Amen.
Acha Mungu atusaidie siku ya leo.
Let the Lord help us for today.
Mungu atuwezeshe
Let the Lord enable us.
kuwa saa Yabesi.
I be like Jabez.
Mkamaliza kumwisho utakuta pale Biblia inasema Mungu alisikia maombi yake.
At the end, you see that the Lord heard to his prayer.
Mungu akasikia maombi ya Yabesi na akamjibia jinsi aliomba.
The Lord heard to his prayers and answered to him according to his prayers.
Na kupitia Yesu yoyote utaomba, kama Yesu yuko ndani yako itajibiwa.
And through Jesus, whatever you shall pray, Jesus is new, it shall be answered.
Amen, amen.
Amen.
Yote ambayo utaomba itajibiwa.
Whatever you pray shall be answered.
Na kumbuka kama nilisema tutembee ndani ya woga ya Mungu.
And remember I've said, let's walk in the fear of the Lord.
Tufasi zambi iko, Yesu haiko pale.
Because where the sins dwell, Jesus is not there.
Amen, amen.
Amen.
Wakati zambi haiko, uko rafiki na Yesu.
Where there is no sins, you are a friend to Jesus.
Na kama Yesu uko ndani yako, ile problème zote ambazo tuko naona ngumu kwake ni rahisi.
And if Jesus is in you, all this problem you are seeing is so easy to him.
Acha Mungu abariki neno lake.
May the Lord bless.